Katika utafiti wangu wa kusoma Biblia nimegundua Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa huwa hatumii watu wakubwa. Kwa hiyo usitafute kuwa mtu mkubwa sana bila Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, mtafute Mungu. Utakuwa umekidhi vigezo, umequalify kutumika na Mungu kwa mambo makubwa. Sikiliza, Mungu aliwatumia wakoma wanne. Wakoma wanne. Kuna wimbo unasema kishindo cha wakoma. Kimsingi hakuna kishindo cha wakoma. Kile kishindo ni kishindo cha Mungu. Cha wakoma kilikuwa ni dhaifu. Mungu akaweka cha kwake kikubwa, kikaokoa taifa zima na mji wa Samaria ambao watu walikuwa wanaelekea kufa. Mungu alimtumia mwanamke mtumwa kabisa kabisa, anaitwa Esther, dhaifu, akamuinua, akamfanya kuwa malkia, akaokoa taifa lote na familia yake. Mungu hutumia vitu dhaifu kufanya mambo makubwa. Usiseme mimi ni dhaifu, mimi sifai, siwezi kuongea. Alimtumia Musa kufanya mambo makubwa wakati alikuwa kuongea hana ujuzi, eloquence, uwezo wa kujieleza vizuri. Na kutia moyo, usikate tamaa. Amini ya kwamba hata wewe Mungu anaweza kukutumia kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo amini ya kwamba Mungu unayemwamini anaweza. Usifikiri madogo kwa sababu unajiangalia udhaifu wako. Fikiri makubwa kwa sababu Mungu unayemwamini ni mkubwa na anaweza yote. Kila kitu kwake kinawezekana ikiwa utaamini. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.